Liyuharrira al-abida wa yuharrima al-ubudiyya ghairi llahi al-wahidul ahad. Alhamdulillah alqawiyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa mashehe, majaji, Mheshimiwa shekhe wetu wa kata, pia ndugu katibu wetu wa wilaya ya Ubungo wa BAKWATA, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa Gaspar Misibo, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana na ndugu wote mlioko meza kuu, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutukutanisha leo hii tukiwa na afya njema kabisa katika jambo adhimu kabisa hili la kusikiliza vijana wetu kwa kile ambacho wamekisoma muda mrefu katika madarasa zetu hizi, na leo tunagundua ni kitu gani ambacho walikuwa wakisoma. Ndugu zangu waumini Waislamu na wasiokuwa Waislamu, jambo hili ni jambo la kheri tena sana. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wazazi kwa kutambua kwamba msingi wa vijana wao ni dini, na wakikuwa kwa dini hii na wakikuwa kwa imani hizi wanazoendelea kukua nazo, ni imani kwamba watakuwa waadilifu na watakuwa na hofu ya Mungu na watafanya yote yale ambayo ni ya kheri. Na pia nichukue nafasi hii kuambia wazazi kwamba safari ya vijana bado inaendelea, isiyo kwamba akimaliza darasa la 7 na chuo pia amemaliza. Elimu hii ni pana sana, wanahitajika vijana waendelee kusoma elimu zote mbili, dunia na akhera. Lakini kikubwa ni kufanya yale ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale ambayo ameyakataza. Ni imani yangu kwamba tukiishi kwa maandiko yanavyotuamrisha, basi tutakuwa wema na tutayafanya yale yote ambayo ni mema, na hata baadaye kupata viongozi walio bora zaidi ambao watakuwa ni waadilifu. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru walimu wa madrasa, maustadhi kwa kazi kubwa ambayo waliifanya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanasimama mbele ya watu na kuzungumza lile ambalo ni Qur'ani. Ndugu zangu, Qur'ani ni dawa. Nina imani kubwa kabisa kwamba Qur'ani ni dawa. Qur'ani ndiyo jambo ambalo lilimfanya Umar ibn al-Khattab anasilimu. Baada ya kusikia Qur'ani inasomwa, akasema ma a'jaba hadha al-kalam, ni maneno gani haya? Kwa sababu Umar alikuwa ni mshairi mkubwa sana. Baada ya kusikia maneno Qur'ani akasema maneno haya ni ya ajabu sana, sijawahi kuyapata maneno haya. Dulluni ala Muhammad, nipelekeni mimi alipo Muhammad, akiaminisha kwamba anakwenda kusilimu. Kwa hiyo Qur'ani ni dawa. Tusize sana vijana wetu waendelee kusoma Qur'ani. Na pia niwashukuru sana na niwapongeze vijana wote ambao wameshiriki katika mashindano haya ya Qur'ani. Niwape hongera sana vijana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ni imani yangu kwamba umri wenu bado mnahitajika kuendelea kusoma, mjitahidi, msife moyo. Kwa wale ambao watakuwa wameshinda, basi muwape moyo wenzenu ambao hawakushinda, ili tuweze kuwa na mafanikio bora na vijana bora. Pia ndugu zangu wananchi wa eneo hili na Waislamu waumini wa eneo hili, mwenyekiti wa mtaa amezungumza akimaanisha kwamba mtaa uko salama na salamu za serikali kwamba tunaendelea kuleta maendeleo katika mtaa kwa Yusufu, kwa ushirikiano wenu nyie wazazi, kwa ushirikiano wa wananchi, tuhakikishe kwamba maendeleo yanakuja kwa wakati kwenye mtaa huu, na sio katika dini tu, maendeleo ya pande zote mbili, ili watu waweze kupata huduma bora. Ni imani kwamba huduma bora zikipatikana, watu nao watafanya mambo yao na akili zitatulia na vijana watasoma wakiwa wanapata huduma bora. Nimalizie kusema tu kwamba tuko pamoja, tushirikiane katika kuijenga kata yetu ya Msigani na tushirikishane kwa kila jambo. Mimi nipo na mwenyekiti wa mtaa yupo.
Kwa lolote ambalo linahitajika kutatulika kiserikali, ofisi ya mtaa iko wazi muda wote na mwenyekiti yupo. Ofisi ya kata pia iko wazi muda wote na mheshimiwa diwani yupo na watendaji wapo. Tuambizane ili tuweze kuijenga kata yetu. Asanteni sana. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum.
Asante Mheshimiwa Diwani Hussen Mwasha, Hassan Mwasha, kushukuru sana kwa neno zuri la mchana huu. Na mimi ulipoanza yale maneno yako nikawa naogopa, najua wakishuka wale makudami kwa maneno yale, sidhani kama man asda ilaikum ma'rufa wa fi riwaya man atakum ma'rufa fakafiuhu, yeyote anayekufanyieni jambo jema, anakufundishieni vijana wenu kuwa katika mstari anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuisaidia serikali, taifa liwe na vijana wenye maadili mazuri, fakafiuhu, mlipeni. Maneno haya ndio Mtume huyo anasema, yeyote anayekufanyieni jambo zuri kama wanalolifanya hawa waalimu, wakafundisha vijana wetu, lakini wakatuswalisha msikitini kwa ajili ya mustawa mzuri wa ibada zetu, lakini wakatuongozea majambo mbalimbali ya kidini na kidunia, fakafiuhu, mlipeni, mpeni fedha, mpeni mzigo. Hii mambo ya kusema shehe tufundishie tu vijana wetu basi Allah atakulipa, hii imepitwa na wakati, haipo. Huo ndio ukweli. Sasa wewe mzazi umekula umeshiba, unampelekea mwalimu kijana wako huku na kuna kitambi, unamwambia basi maalimu, wewe endelea, mpige huyu, bakisha kichwa tu, lakini Qur'ani ajue. Sasa huyu mwalimu anakula nini? Sina yeye akune kitambi ndio atafundisha vizuri? Kwa hiyo man asda ilaikum ma'rufa fakafiuhu, yule atakayekufanyieni jambo zuri mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la. Maajabu ndio yanakuja hapa. Ikiwa hamtopata cha kumlipa, muombeeni dua. Swali, hivi anayetakiwa kuomba dua anayejua asiyejua? Anayejua ndio anatakiwa kuomba dua. Anayejua ndio huyu shekhe, ndio huyu maalimu, ndio huyu ustadhi. Sasa ukikosa cha kumpa huyu mwalimu umuombee dua, wewe utamwombea dua gani? Badala yeye anayejua kuombee wewe. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba huyu anatakiwa alipwe. Kwa hiyo hawa walimu wanaotutengenezea watoto wetu kuwa katika maadili, hawa tunatakiwa tuwatazame kwa macho mawili, kwa kuwa hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema na wanatengeneza mambo yaliyokuwa ya sawa. Wakati Mheshimiwa Jaji anamalizia hili jambo, mimi nilikuwa nataka nimsimamishe Sheikh wa kata, lakini mwishoni, baada ya Mheshimiwa Jaji akishatoa taarifa yake kwamba nipo tayari, kabla hajatoa taarifa tamsimamisha Sheikh wa kata, baadaye atatuambia neno moja mawili, kisha tutamkaribisha Mheshimiwa Jaji na jopo lake, watatuambia miongoni mwa wale vijana wetu waliofanya vyema zaidi na vyema na vyema sana. Lakini hakuna jambo bora kwa walimu hawa, si kutufundishia watoto wetu tu, hata sie wenyewe tutenge muda wa kwenda kusoma, hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Hiki kipindi mabwana ni kigumu. Kipindi